Kĩndũ gĩa kũrĩa.
Na atĩ nginya nĩgetha mwana ũyũ manaitũ nginya nĩgetha mũgũnda itũ bamĩrĩ ĩno ĩtuĩke ngombo, ĩtuĩke andũ athĩni biũ.
Ciana ciakwa nĩ ciikarĩte cukuru, ngari ciakwa nĩ ciana.
Mimi kukula nasaidiwa na marafiki. Hao marafiki watanisaidia mpaka lini? Mimi naomba tu nipate haki.
Nimekuja hapa kwa sababu mimi gari zangu zilikowazi imefanya accident 2018. Hiyo kesi ilikesiwa kama mimi sijui. Wakati nilipewa decree, nikaambiwa nilipe shilingi milioni 2.5. Mimi milioni 2.5 nikaenda nikaona sitafanya kesi. Nikaenda nikaongea na hao watu wa familia, tukaelewana, wakaniambia niwatafutie milioni 1 na nipatie wakili wao shilingi 765. 765. Sasa hiyo 765 kuwapatia, wakanipatia hii barua. Hii barua akaniambia nipitie magari zangu huku kwa auctioneer. Kuja kwa auctioneer akaniambia magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza, wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamemfukuza shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizi gari ni za milioni 8. Moja ni ya milioni 4 na ingine ni ya milioni 5. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia, tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan ya familia, tulichukua kwa ya shamba. Sasa ndio tulikuwa loan ya shamba, nikaenda nikamalizana na wakili. Wakili kumpatia pesa akaniandikia barua niletee auctioneer. Auctioneer amekataa na magari. Ananiambia atanipea magari. Nikimwambia ananiambia, nikimwambia gari ziko wapi, ananiambia tupandeke kotini. Sasa watoto wangu wamefukuzwa shule, mimi sina school fees. Ndio magari ndio ilikuwa ya kujikunikimu. Bwana mimi anakuja ananiambia hapana, mimi pesa yako tupatane kotini. Namuuliza kotini, watoto wangu watakuwa wanasoma na nini? Mimi watoto wangu watakuwa wanakula nini? Kitambo nikienda kotini, hii kesi ilikuwa ya November last year, kutoka July next year. Tumekuwa na mention moja, alafu tena tumetumwa tena tuende May. May this year. Sasa May this year 26, na tena wameahirisha, imesemekana hata haitujui date. Tumeangalia kwa system inaonekana hatujui kesi. Sasa mimi nauliza utapata haki aje? Watoto wangu watasoma aje? Mimi nilichukua loan ya shamba ya familia, wakati niliwaelezea gari zangu zimeshikwa, wakaniambia sawa, wanataka pesa ngapi? Wanataka milioni 2.5. Tukachukua loan ya milioni 2, nikapatia wakili mia saba 765, kumpatia 765, akaniambia, akaniandikia hii barua, enda upelekee auctioneer akupatie gari zako. Kuja kwa auctioneer amekuwa akinizungusha, ananiambia si yuko, ananiambia kuja kesho, kuja kesho. Sasa leo nimemhofania, sasa nimefika hapa kuingia ndani, ananiambia yeye hajui hiyo gari aliuza, mimi niende kotini. Sasa namwambia ni sawa, nitapata justice kotini, lakini nikipata justice watoto wangu wa familia yangu watakuwa wanakula nini? Sasa mimi sijalipa nyumba, nimesaidiwa na marafiki mpaka wamechoka, wamechoka kunisaidia. Sasa sina kitu ya kukula. Sasa watoto wangu ndio hawa walienda shule wakarudishwa, wakaambiwa hapana, hamtasoma juu hamjalipa school fees. Nimeishi kwa kupepeleza wa walimu, wamesoma hizo masiku juu ya kupepelezana. Magari zangu ziko hao, na huyu auctioneer anaitwa Shadow. Huyu Shadow auctioneer amekatalia magari zangu, gari za milioni.
Mimi naitwa Purity Karimoni, niko hapa kwa niaba ya ndugu yangu amenyang'anywa gari zake. Ilikuwa ameauctioniwa na tukatafuta pesa, tukachukua loan na shamba, tukatafuta hiyo pesa na tukalipa hiyo lawyer 765,000. Akakuja akasema ni hivyo tumemalizana, na akapigia huyu auctioneer simu, hizo gari zisiende. Na kufika hapa auctioneer naye akasema gari zimeenda. Ni uchungu sana ukisikia gari zimeenda, pesa ikiwa kwa mfuko. Later tulirealize gari imeuzwa mwezi wa 11. Kwa hivyo haikuwa imeuzwa, ameuza tu akijua pesa iko kwa mfuko na akaendelea kuuza. Hiyo ni haki kweli? Sasa hii watoto wako kwa nyumba, tunaishi nyumba ya one bedroom, watoto 8, wanaume wawili, tunaikukula ni shida, hakuna pesa, hakuna kazi ingine hawa wanafanyaga, ilikuwa ni hiyo tu, hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wametusaidia wameshoka. Sasa hii tunaongea hivyo, saba inaenda kukunywa maji juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua, inaenda kukunywa maji. Hata mtoto huyu siku ya leo akufe hapa, hana mahali pa kuzikwa. Ni haki kweli? Mtu akichukua mali yenu yote ananyoga mtoto mmoja kwa mmoja, anaua vision ya hao watoto na watoto.
Shule. Sasa tuko hapa, hata tutoke hapa hatujui mahali tunaenda. Nyumba zote zimefungwa, watoto wote wamefukuzwa shule, hata hauna pesa ya kuenda kidogo tuende ukaongelelea mwalimu.